Tumewasha.
Refresh.
Tuzo za Mo Simba Awards 2018 zilifanyika kwa mara ya kwanza siku ya jana kwenye ukumbi wa Kilimanjaro Hyatt Regency Hotel in Dar es Salaam. Na tuzo hizi zilihudhuriwa na wadau mbalimbali wa mpira wa miguu, mostly Simba Club fans, lakini pia viongozi mbalimbali pamoja na wasanii maarufu kama Tunda Man, Mwana FA ambaye alishinda tuzo ya mhamasishaji bora kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia alikuwepo msanii kama Diamond Platnumz, Idris Sultan and many more. Speaking of Idris Sultan, recently kwenye post yake ya Instagram ametuonesha how he made Tanzania proud as a famous stand-up comedian from Tanzania kufanikiwa kujaza show ya East Africa Comedy kwenye ukumbi wa KICC in Nairobi, Kenya. We have Idris on Refresh who opens up in deep kuhusu show hiyo na mafanikio aliyoyapata.
By the way, kwanza ile show kwanza pale ndani palijaa vibaya mno kiasi kwamba kwanza watu kama 4,000 tu kwanza walirudishwa. Hiyo ni moja. Alafu kwa ndani tu yenyewe ilikuwa kama 7,500 tu hivi watu walikuwa wamevaa. Show ilikuwa ni massive, it was amazing. Yani sidhani kama nimewahi kufanya show kubwa kama hii. Yani naona ni mapenzi makubwa sana watu wa Kenya wameweza kunionyesha, pamoja na other comedians ambao waliweza kuniaccompany kwenye the whole thing. Na pia ambao waweza kuniita kuja kwambia Idris, njoo ufanye hii show. Ni kama kwanza nafikiria, nikamwambia kwani tutafanya show Ramadhani itatiki kweli? Akamwambia ah, wewe njoo utaona. Ile pale kwa TZ sasa nataka tufanye mwaka huu TZ, nataka nifanye show way way bigger. Inshallah tukimaliza labda huu mwaka tunaweza tukafanya steady. It's a growing industry, umeshanipata. Comedy ni growing industry na nadhani labda kwa sasa hivi tunaanza kukua polepole. Mara kwanza kulikuwa hamna hata nani audience ya watu 100. Sasa hivi tunagonga audience ya watu 2000 mpaka 3000. I think inakuwa.
Refresh.
Tumewasha.